Taifa likiwa na likizo ya kusherehekea siku ya Eid al-Adh'ha, baadhi ya Waislamu hapa nchini waliadhimisha sikukuu hiyo kwa kuhudhuria sala maalum na kisha kuchinja kama njia ya kukumbuka historia ya kidini ya Nabii Ibrahim.
Mwandishi wetu Bill Otieno ametukusanyia maadhimisho ya Eid al-Adh'ha katika maeneo tofauti humu nchini katika taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Taita Taveta, Waislamu waliadhimisha siku hii kwa sala maalum ya Eid na kisha kuchinja ng'ombe 750 ambao walitolewa kama zawadi kwa vituo vya mayatima na wafungwa katika magereza. Ilikuwa fursa ya kipekee kwa wasio na uwezo katika jamii kusherehekea siku hii. Biashara ya vyakula na mbuzi nayo ilinoga.
Hii ni moja ya kuonesha kwamba maskini na tajiri yuko sawa. Manake nafikiri hapa tulipo watu wote wameshikana, ni matajiri kwa maskini, wote wanachinja kwa mahali pamoja, wanagawanya nyama kwa usawa na wanasherehekea wakiwa sawa.
Huko Mombasa, Waislamu ambao hawakuadhimisha hiyo jana walikusanyika katika uwanja wa Tononoka kwa ajili ya sala ya Eid. Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Mukadha aliwaongoza Waislamu katika shughuli hiyo, huku viongozi wengi wa Kiislamu wakitoa wito wa umoja na ushikamano. Hatimaye katika kaunti ya Garissa na Tana River, zaidi ya familia 3,000 zisizojiweza zilipata msaada wa vyakula kutoka kwa mashirika ya kijamii ya Uturuki na mengine ya mataifa ya Ulaya. Sherehe za Eid ul-Adha huashiria mwisho wa ibada ya Hajj, moja kati ya nguzo tano za Uislamu.
Hii ni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na inatolewa kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu wote. Kwa hivyo hii ni sadaka tunaomba ifike kwa ndugu zetu wote wa Kenya, Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Kuchinja katika sherehe za Eid ul-Adh'ha unanasabiana na historia ya Nabii Ibrahim aliyeamriwa na Mola wake kumchinja mwana wake Nabii Ismaili, lakini akamteremsha kondoo kabla ya kumchinja kijana wake. Bill Otieno, NTV,